من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darsa iliyopita tulizungumza kuhusu malengo matano, malengo matano ambayo yanakusanya malengo yote ambayo anaweza kujiwekea binadamu. Lakini katika kuyachambua tulianza kuchambua malengo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza, malengo ya kiroho, na pili, malengo ya kimada au ya kiuchumi. Haya ndiyo tuliyoyazungumza katika kipindi chetu kilichopita. Japokuwa tulifafanua kiasi fulani, lakini hatukumaliza. Na tumeonesha kwamba malengo ya kiroho yana nafasi kubwa sana kumpa binadamu faraja na utulivu. Ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Na tukaona kwamba tunapozungumza malengo ya kiroho, sisi Waislamu tunazungumza Muislamu anafikiria kufika wapi kiroho, anafikiria kwa kiasi gani atajenga uhusiano wake na Muumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili tuliliona lina nafasi kubwa sana. Sasa ulimwengu wa kimagharibi uliposahau upande wa kiroho, tatizo lilikuwa ni kubwa, kwamba watu waliendelea kiuchumi, kimada, lakini wakakosa faraja. Yaani mtu ana uchumi, ana uwezo mkubwa, lakini hana utulivu wa nafsi. Roho yake inawahka, hana raha ya maisha. Ndiyo maana kiwango kikubwa sana cha watu wenye maradhi ya nafsi yanayoitwa depression ni kikubwa sana katika nchi zilizoendelea. Depression kwa Kiarabu inaitwa al-iktiab. Hili tutasoma darsa kamili katika tatizo hili. Ni tatizo la kinafsi linalomfanya mtu akose raha ya maisha. Na depression iliyofikia kiwango cha juu humfikisha yule muhusika hadi ya kujinyonga. Anaweza kuwa na uchumi ambao wengine wakimtazama wanamuonea wivu, lakini hali yake kimaisha si nzuri, hana raha. Kwa lugha nyingine ni kukosa raha katika maisha. Sasa ulimwengu umethibitisha kwamba uwezo wa kiuchumi na wa kimada, yani kimaterial, yani kumiliki nyumba nzuri, vipando vizuri, cheo kizuri, biashara nzuri, mali nyingi, si dhamana ya kumpa faraja na furaha binadamu katika maisha. Sasa kiwango cha kujinyonga katika nchi zilizoendelea ni kikubwa sana, na hasa katika nchi za Scandinavia ambazo zinapigiwa mfano katika nchi zote za kimagharibi juu ya maendeleo yake. Hii inaonyesha dharura ya upande wa kiroho. Masuali ya msingi ni yale yale tunayarudia. Lazima ujiulize, niko wapi?
Lazima ujiulize, ninataka kufika wapi? Lazima ujiulize, kwa nini ninataka kufika hapo? Kwa nini lazima ujiulize vipi na kwa jinsi gani nitafikia hapo. Vipi na kwa jinsi gani, maana yake ni mikakati itakayokufikisha pale. Sasa niko wapi kiroho? Yaani katika mahusiano yangu na Muumba niko wapi? Je, unaridhika juu ya uhusiano wako na Mungu? Ule uhusiano wako na Mungu katika ibada zako, swala, saumu, hija, kutoa sadaka, kuwa na kauli nzuri kwa binadamu wenzako, kuwa na dhana nzuri, hayo yote hayo unaridhika nayo pale ulipokuwa uko radhi kiroho? Lakini nataka nifike wapi? Yaani niwe mtu sampuli gani kiroho? Kisha kwa nini? Bila shaka majibu tunayo, kwa sababu Mungu ndivyo anavyotutaka. Lakini vipi nitafikia pale? Na ndio tunafundishwa kwamba alqalilu yadumu khairun min kathirin la yadumu, kichache chenye kudumu ni bora kuliko kingi ambacho hakidumu. Hii ina maana kwamba kama una ibada za sunna chache unazozifanya lakini ni endelevu, ni bora sana kuliko kukithirisha ibada kwa msimu kisha zikakatika. Hili linasemwa hata katika mazoezi ya kimwili, si ya kiroho tu, kwamba mtu anayekwenda kufanya mazoezi mengi, masaa matatu anafanya mazoezi, kisha baada ya siku tatu anaacha, baada ya siku kadhaa anarudi, hayawezi kujenga mwili wake wala kujenga afya yake. Vile vile unapotaka kujijenga kiroho, kufanya ibada nyingi kisha ukasimama, kisha ukarudi tena kwa muda mfupi ukasimama, hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi halipendi. Amehimiza mtu kufanya ibada japo chache, lakini zinazodumu. Si lazima uhitimishe Qur'ani kwa siku tatu kisha baada ya muda husomi tena. Kama anavyosema mmoja katika maimamu, kusoma tu zile aya 50 kwa siku likawa ni jambo la kudumu, ni kitu bora zaidi. Kwa hivyo hizi ni katika mbinu za kiroho ambazo sasa hivi hatuzungumzi kuhusu mbinu za kufikia malengo. Sasa tizama uhusiano wako na Mungu, je, uko sawa sawa au unahitajia kujenga zaidi? Tuhamie sasa baada ya hapo katika malengo ya kiafya ambayo ni namba 3 katika malengo yale matano. Pengine hili kwa watu ambao wanaitwa kuwa hawajaendelea halitizamwi sana, lakini limekuwa ni lengo muhimu sana kwa sababu ya maendeleo tuliokuwa nayo leo hii. Na katika hadithi tuliyoisoma huko nyuma, Bwana Mtume amezungumza ightanim khamsan qabla khamsin, yazingatie yajali mambo matano kabla ya matano. Tumia fursa muhimu ya mambo matano kabla ya matano. Hadithi ile tuliiona imetaja vile vile izingatie na kuitumia fursa ya afya yako kabla ya maradhi yako. Kwa hiyo Bwana Mtume mwenyewe anatambua malengo ya kiafya na matumizi mazuri ya afya ya mtu. Sasa maendeleo ya leo yameufanya ulimwengu ujali sana malengo ya kiafya kwa binadamu. Swali, uko wapi kiafya? Unataka kufika wapi kiafya? Afya ya mwili wako, na kwa nini, na utafikaje? Lazima binadamu wa leo hii, kutokana na maendeleo ya leo, awe na mikakati ya afya yake. Wakati ambapo tunazungumza malengo ya mtu mmoja mmoja, dunia ina malengo ya kidunia ya pamoja.
Mwaka 2000 yaliwekwa yakaitwa ni malengo ya millennium. Malengo 8. Umri wake ulikuwa ni miaka 15. Kama tutakavyokuja kuona huku mbeleni kwamba unapoweka malengo lazima uweke muda na wakati wa kuyafikia, yasiwe yako wazi, hayana mipaka ya muda. Sasa ulimwengu uliweka malengo ya miaka 15 yanaitwa malengo ya millennium, kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015. Malengo yale yalikuwa ni 8. Katika malengo hayo, lengo namba 3 lilikuwa linazungumza kuhusu afya. Lengo namba 4 lilikuwa linazungumza kuhusu afya ya mtoto na kupunguza vifo vya watoto wadogo. Lengo namba 5 lilizungumza juu ya afya ya mama na uzazi. Lengo namba 6 lilizungumza kuhusu kupambana na ukimwi, malaria na maradhi mengine. Sasa yale malengo ya kimataifa ya nchi zote na walimwengu wote katika level ya kimataifa yalikuwa ni 8, lakini matatu katika hayo yanahusu afya. Hayo ni malengo ya kimataifa ambayo nchi zetu zote zimejiwekea. Mwaka 2000 zilikuwa nchi 180 na zimesaini malengo hayo, ikiwemo Tanzania. Imekwisha miaka 15, na kila wanapokutana, kila nchi inatoa ripoti juu ya utekelezaji wa malengo ya millennium, malengo 8. Na insha Allah Mungu akitupa taufiki, baada ya kumaliza mtiririko huu tutajadili malengo yote haya ambayo ulimwengu umejiwekea na kutizama mtazamo wa Kiislamu. Sasa miaka 15 imekwisha, mwaka 2015 ulimwengu umeweka malengo mengine 17. Malengo 17 haya yanaitwa SDGs, yani Sustainable Development Goals, malengo endelevu. Katika malengo 17, lengo namba 3 linahusu afya nzuri ya watu, na lengo namba 6 linahusu masala ya maji safi. Kwa maana nyingine, matumizi ya maji safi linahusu afya ya binadamu. Kwa nini nimeagusia haya? Nimeagusia haya kutaka kusema kwamba tusione kwamba binadamu kujiwekea malengo ya kiafya ni jambo dogo. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limewekewa mikakati ya kimataifa kwa sababu moja kubwa, kwamba binadamu hawezi kufikia malengo yake yoyote yale, si ya kiroho, si ya kiuchumi, si ya kujenga shakhsia yake, si ya kielimu na kazi kama tulivyoyataja, kama hana afya nzuri. Kwa hivyo malengo mengine yote yamesimamia katika lengo la afya, na Mtume amethibitisha hilo kwamba tumia fursa ya afya yako kabla ya maradhi yako, kwa sababu maradhi yako yatakunyima kufikia malengo yako yote. Kwa hivyo ni swala la msingi sana. Sasa ulimwengu wa sasa hivi umefanya nini? Tunasema ulimwengu ulioendelea, binadamu anatumia gari. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokupa viungo vyote vya mwili wako ni kwa sababu vinatakiwa viwe na movement. Alipokupa joints zako hizi ni kwa sababu zinatakiwa ziwe na movement. Unapotulia mwili ukawa hauna harakati zozote, ule mwili unakuwa ni nyumba ya maradhi. Sasa usafiri wa binadamu ni maendeleo, lakini umekuwa kwa kiasi kikubwa sana unachangia maradhi ya binadamu. Binadamu anapokuwa katika chombo kile miaka 30 anatumia air condition, hatembei, hana movement zozote, akiingia akikaa tu yeye anaendelea na shughuli zake, akiingia ofisini pia amekaa. Katika ulimwengu unaoitwa umeendelea, imekuwa ni chanzo cha maradhi kwa sababu mwili umekaa tu. Hilo ni moja, ni mfano mmoja tu. Mfano mwingine, binadamu ameendelea akawa anatunza vyakula katika mikebe.
Na ili atunze lazima atie kemikali. Vyakula vinaweza kusafirishwa kutoka katika nchi moja kwenda nyingine, vinaweza kukaa muda mrefu. Vile vyakula vimekuwa ni chanzo cha maradhi. Binadamu kwa sababu wamekuwa ni wengi, wameanza kuzalisha vyakula vikiwemo vinavyotokana na mifugo na mimea mbalimbali kwa kutumia kemikali. Tunahitajia kuku wengi wa haraka wanaokua kwa haraka. Maendeleo hayo ni mazuri, yanaitwa maendeleo, lakini yameweza kuathiri afya ya mtu. Kula zile kuku ambazo zinatumia madawa yanayosababisha zikue kwa haraka. Ng'ombe vile vile, aina mbalimbali ya mboga mboga tunazotumia, nyanya, vitunguu na vingine. Sasa haya maendeleo ulimwengu unasema kwamba yanapingana na afya na umri wa binadamu, kukua kwa binadamu. Hatimaye pamekuwa na mgongano baina ya maendeleo na afya ya binadamu. Je, inawezekana tukaendelea bila kuathiri afya ya binadamu? Hapo ndio kuna mgongano. Kwa lugha nyingine, maendeleo endelevu yanawezekana. Hapa tumezungumzia afya tu, lakini maendeleo endelevu yanazungumzwa katika nyanja zote za maisha. Kwa mfano, ili binadamu aendelee lazima achimbe ardhi kutoa madini mbalimbali. Ile ardhi inakuwa katika hali gani? Ili binadamu aendelee kuishi lazima akate miti. Maisha yanayomzunguka yanaathirika. Ili binadamu aendelee lazima awe na viwanda. Viwanda vinaharibu tabaka la ozone na kuathiri maisha ya binadamu kwa ujumla. Sasa je, afunge viwanda? Je, aache kuchimba madini? Je, aache kukata miti asijenge? Aache kuchimba udongo kupata madini mbalimbali, kupata chuma, kupata dhahabu, kupata tanzanite? Sasa utaona kwamba vile vinavyomzunguka binadamu vinaathirika kwa sababu ya binadamu kufuata maendeleo. Sasa hapa ni mgongano kwamba je, kuna uwezekano wa kupata maendeleo bila kuathiri mazingira ya binadamu, akiwemo binadamu ambaye ni sehemu katika mazingira? Inawezekana? Hili limekuwa ni changamoto kubwa sana. Hatuendi huko, lakini nitadokeza tu kwamba mgongano upo baina ya vitu viwili. Kwa Kiingereza wanasema baina ya needs na wants, baina ya mahitajio ya binadamu na matakwa ya binadamu. Lau kama binadamu angetosheka na mahitajio yake tu, tusingeharibu mazingira. Lakini binadamu anahitajia zaidi ya yale mambo ya dharura ya maisha ya kila siku, anahitaji kujilimbikizia. Sasa hilo ni tatizo katika afya. Kumekuwa na mgongano mkubwa baina ya maendeleo na afya ya binadamu. Sasa kuleta uwiano, lazima binadamu aweke mikakati ya afya yake. Maendeleo yake ya kuwa ana gari yasimzuie kutembea na kufanya mazoezi au mwili kuwa na movement. Anapoweza kuepuka vyakula vya kisasa vilivyotengenezwa kupitia viwanda vinavyoakisi maendeleo ya binadamu, akiweza kuepuka na aepuke. Awe na nidhamu ya kula, awe na mtindo wa maisha ambao utajenga afya yake, ndipo atakapoweza kutekeleza malengo yake mengine. Sasa mkakati wa maendeleo ni muhimu sana. Watu wanapimwa uzito wake ukilinganisha na urefu wake. Wamekwenda sasa katika hatua ya ziada zaidi ya hapo, kwamba hivi si vipimo vinavyoweza kuhakikisha afya ya mtu, bali sasa wanampima binadamu kutokana na umbo lake. Je, ana umbo la parachichi au ana umbo la chungwa? Analinganishwa maumbo kwamba umbo hili si afya, umbo hili ndiyo afya. Haya ni mambo muhimu sana katika maisha ya maendeleo ya sasa. Kwa hivyo Uislamu vile vile unazingatia hilo kwamba binadamu ahakikishe kwamba anajiwekea malengo ya afya.
Mimi nitapenda leo hii kukomea katika lengo hili la afya katika darasa yetu, kwa matarajio insha Allah katika darasa yetu ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala. Naam. Je, kuna swali lolote katika haya tuliyozungumza katika darasa yetu ya leo? Ni fursa yetu kuuliza. Taban, kama hakuna swali tamaliza darasa. Hatuna swali lolote inshallah.
Kuna maswali lakini naona labda yanaweza yakajibika kwenye darasa inayofuata ninapoomba.
Inshallah, basi wakati wote utaweza kuyajibu inshallah. Ahsantu.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟